Na mashirika ya haki za wanawake kaunti ya Siaya yamepiga hatua katika kuwatia motisha kina mama kuiga mitindo ibuka itakayofadhili juhudi za kumudu mabadiliko ya tabia nchi. Kina mama hao wametoa shuhuda za kunufaika kupitia mafunzo ya kushiriki kilimo kinachokuza mazingira, mbali na kupata ujuzi kuhusu njia za kukabili na kudhibiti mabadiliko ya hali ya anga.
Tuko hapa hivi kusherekea kwa wanawake huku hivi Siaya wanadili na maneno na climate change. So tunataka wanawake waweze kushikana, waangalie ni njia gani huyu mwanamke mmoja anafanya tofauti na huyu mwingine ambaye anaweza kuja pamoja waweze kushirikiana ili kupigania maneno na mazingira.
This program I've been able to champion for adaptation and mitigation measures to climate crisis. And this have been doing with community members through agricultural practices, and not just agricultural practices, through smart agricultural practices, whereby in Ugenya we are partnering with farmers who are doing poultry farming. We have partnering with farmers who are doing value addition onto groundnuts, whereby they are making peanut butters. And we also partner with farmers in the community who are doing aquaculture and keeping of azolla, which is chicken, fish and pig feed.
Tumefurahia sana juu tumepata mafunzo venye wamama inafaa wakuwe na nguvu na venye wanajiendeleza kimaisha. Juu unapata kila ukiangalia mazingira unapata ni wamama wanateseka sana, tena ndio wanapitia vitu mingi mingi na watoto wasichana.